Anawapita watu wote, anamkimbilia kaka mkubwa Show Me The Way, anamgusa, hana taarifa, anageuka, anamkumbatia, anamwambia maneno mazuri na anaomba na picha.
Anakimbia tena, anakimbia Shomari, na Shomari akiwa ana taarifa anamvuta, anamgeuza, anamwambia anakubali kazi yake.
Ile ilikuwa inatoa ujumbe gani kwa Shomari Kapombe na kwa mpira wa nchi yetu na kwa klabu ya Simba?
Ile ni point of appreciation. Nadhani nikizungumzia, unajua Kiswahili kina maneno mengi tofauti na Kiingereza. Point of appreciation manake ni ku recognize kitu ambacho amekifanya mwenzako. Yaani unajua kwenye maisha usiwe na roho mbaya. Mabululu ni mchezaji mkubwa sana katika wachezaji wa Afrika hapa, ukiwaangalia especially hizi nchi zetu za ukanda wa COSAFA na CECAFA. Mabululu ndo mchezaji gari hapa, sababu yule tayari kashasajiliwa zaidi ya bilioni 4 ile timu ya Libya ile, umeelewa? Sasa unajiuliza mchezaji mkubwa kama yule kumkimbilia Shomari Kapombe na kwenda kukubali kazi yake, maana yake Shomari ana kitu, ana kitu. Na Shomari ni beki wa pembeni ambaye yuko pale zaidi ya miaka 20 anacheza Simba. Ile inatoa tafsiri kwamba sisi washabiki kwamba tuwe na shukrani. Yule kama Shomari dakika 90 tu kakubali kazi yake. Sisi tunamuona Shomari kila siku tunamletea dharau, oh si mzee, tunamtukana. Kuna siku mtu anakuwa na siku tu mbaya kazini, lakini Shomari hajawahi kukosea. Mimi tangu nianze kumwangalia Shomari Kapombe sijai kumuona Shomari amecheza chini ya kiwango
Kama akiwa yuko fiti.
kama akiwa yuko fit, na mara nyingi sana yuko fit. Shomari kashaumia mara nyingi kwa sababu na Shomari unamuona reaction yake, Simba ikikosa matokeo anaumia. Huyo ni mchezaji ambaye kacheza miaka mingi, kwamba anaweza kusema kwamba mimi mpira nishauzoea, naweza nikafanya ninachotaka. Kwa hiyo lazima tujifunze ku recognize, tujifunze ku appreciate regardless wewe una pesa, wewe una nini. Mabululu mchezaji mkubwa, ni star, timu yake imefungwa, tena imefungwa kwa figisu, wakati anatufunga katunyamazisha mdomo, lakini at the end of the day ye mwenyewe kagundua kwamba kuna watu wamefanya kazi, ngoja nikawapongeze. Ingekuwa wewe tayari umeshapoteza matokeo, maana ungekuwa kwanza mchezaji mkubwa, umeona, unafikiria sasa kibarua chako, ungelala chini kusubiri uje unyanyuliwe. Lakini ule pamoja na kwamba baada ya kuumia akafikiria siwezi kuacha, kakimbia, maanake alikuwa anaona nitamkosa huyu jamaa. Kakimbia akamwambia bwana
Kazi nzuri.
kaka, yani maanake mimi naamini Shomari ni mkubwa kuliko Mabululu. Kwa hiyo kaenda kumwambia kaka, heshima yako.
Kazi wewe mtu.
Kwa hiyo lile ni funzo.
Simba mna Tshabalala. Ukiwacha Kapombe, Tshabalala amecheza umri mrefu, muda mrefu pia Simba. Nakumbuka
Huyo Simba Tshabalala, yule anaitwa Zimbwe Junior, kapteni wa muda wote.
Zimbwe Junior kapteni wa muda wote, naye ni ukimuondoa Kapombe nafikiri yeye ndo anafuata kwa kucheza muda mrefu Simba, si ndio?
Of course.
Ni hivyo eh?
Yeah.
Toka kutoka Kagera Sugar yule.
Sio muda mrefu, dakika nyingi. Maana unazungumzia muda mrefu, maana upo Simba lakini uchezi. Yule kacheza dakika zote unazozijua wewe kwenye mpira akiwa Simba, na miaka hiyo ambayo unaijua wewe. Kwa hiyo Tshabalala ni mmoja ambao yule Tshabalala unajua kuna muda mwingine anavyoenda kwenye flying zile anakuwa kafumba macho hivi na anajua uwanja ule uko vipi.
Kila anajua uwanja. Ngoma iko wapi? Chaba yuko wapi?
Yule Tshabalala kama mimi, hakuna kiwanja ambacho hajahudhuria hapa Tanzania. Nimesema mimi tu na nje ya uwanja.
Yote lakini ana uwanja.
Lakini
Uliniambia mwanzo kwamba Fadlu Davids pamoja na uongozi wa Simba walimtumia Mohamed Hussein kama kiongozi wa kuwaonyesha wenzake maumivu waliyopata na UD Songo na Jwaneng Galaxy, na akaonyesha namna ambavyo Simba za kufuzu furaha yake ni nini, na akawaambia deni la wana Simba ni lipi. Kuwepo na mchezaji wenye daraja la Tshabalala kwa umri na dakika nyingi za kucheza na ni kapteni kwenye klabu ya Simba, hii ina faida kwa kiwango gani kwa timu yenu?
kwanza unaona mtu apewi kapteni kama hana maono. Tshabalala ni mchezaji ambaye mwenye maono, alafu ni mtu ambaye huwa anajua kupembua. Ndio maana hata ukimhoji Tshabalala the way anavyoongea huwezi kumuona analopoka lopoka. Kwa hiyo viongozi hawakukosea kumwamini kwa sababu kwanza sidhani kama ana age kubwa, ni kwa sababu tu amecheza muda mrefu. Umeona ameanza mpira muda mrefu. Kwa hiyo kwanza Tshabalala ni mtu ambaye anapenda watu. Nadhani ulimuona kwenye harusi ya Arabi, yeye aliamua kuwa Mets. Ni ngumu sana aghalabu kuona mchezaji kama yule mkubwa star kufanya vitu. Kwa hiyo Tshabalala maisha yake ni ya kawaida, ni mwananchi wa kawaida. Kwamba hata ukija nje Tshabalala ukakaa naye, mnaweza mkakaa mnacheza hivi mna enjoy, umeona. Kwa hiyo ile imemfanya wachezaji wenzake wote wampende na wamsikilize. Hata wageni wanapokuja hawana shida na Tshabalala. Kwa hiyo Tshabalala pia anamtumia Ngoma kwa sababu Ngoma naye anajua lugha nyingi. Kwa hiyo wale wako compacted, wanasaidiana. Unajua kuna wachezaji wako kwenye timu unaona kabisa Ngoma ni, ukiondoa Tshabalala kwa internal, Ngoma ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana kwenye hizi timu kubwa.
Sijui Makombe sijui nini.
Medali pale.
Ingawa watu hawajui kazi ya Ngoma kwa sababu wamemwona Debora kaja, wanaamini kwamba Ngoma hafai tena Simba. No. Na ndio maana nakuibia siri.
Niibie.
Watu ambao waangaliagi mpira, mimi huwa nikishamaliza uwanjani narudi nyumbani kuangalia marudio, siendi sehemu yoyote. Nikishamaliza marudio ndio naenda zangu Masaki huko kwenye klabu zangu kwa wakati tayari nimeshagundua. Yaani mimi kama kocha, wakati mpira umekwisha, Fadlu alimkumbatia sana Ngoma akamfurahia sana. Kwa sababu gani?
Sababu gani?
Kipindi cha pili alivyomuingiza Ngoma, alimuingiza kwa ajili ya kwenda kuhakikisha anawamotivate tu vijana kwamba hii ngoma imekwisha. Umeona, punguzeni pressure. Yani alienda kumsaidia majukumu yake Fadlu. Sometimes sisi mashabiki hatujui huwa wachezaji wanapewa majukumu gani.
Ongea vitu vikubwa wewe, yani mashabiki wakiwa na macho hayo.
Sisi hatujui huwa wachezaji sio kila mtu anaingia kwenda kukimbizana. Oh, wamekuja na kaba sio nini. Kuna muda yule kocha anamuingiza Fabrice Ngoma kwenda kumwambia tu, bwana wewe nenda kawaambie jinsi gani tunaenda kumaliza hii mechi. Hii mechi imesha kwisha, wewe ni senior, wakumbushe tu wa watoto kwa sababu sasa hivi wameshaanza kutoka mchezoni. 2-1 isiko tu 2-2, muda wowote kinanuka. Kwa hiyo ndio maana unakuta yeye alikuwa kila saa anawakumbusha majukumu, anarudi kwa kipa anampozesha. Ndio maana yule bwana ping ping ilivyopigwa ile mashine alikuwa shama huko, alivyorudi akaipanchua. Umeona? Kwa hiyo zile ndo kazi za wachezaji. Kuna mchezaji anaingizwa kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu yake. Kwa hiyo kwanza mimi naomba mashabiki wawe na utulivu. Yaani wasimpangie kocha. Kama wanajiona wao wanaweza, waombe ajira.
Kama wanajiona wanaweza, Ila wasimpangie.
Waombe ajira. Sio kocha anafanya majukumu yake, mnaanza kumpangia. Kocha anajua kuna muda mimi nampeleka mchezaji fulani akafanye kazi fulani.
Bwana, hilo kweli. Wakati tuko jukwani pale kwa sisi waandishi, karibu tuko karibu na mashabiki wa Simba. Kocha alivyomuingiza, alivyomuinua Kijiri, watu wengi wa Simba walicomplain wakiamini Awesu ndo alitakiwa aingie.
Kumbe sio kweli.
Lakini kumbe mathematics ya kocha alijua upande wa Kapombe ndo Waarabu wamemuingiza namba 9 wao, timu imelalia kule ili zipigwe cross. Kumbe nikimuingiza Kijiri atakwenda kumnyima utulivu yule bwana. Na goli la Barua limetoka kwenye maeneo yale yale ya upande wa kule.
Kijiri ni mzuri kwenye counter attack wakati wale Waarabu washaanza kwa sababu ana mbio, na si timu yetu sasa muda ule tumesharudi nyuma, tuna defense kwa kuibia na tukiamini kwamba Waarabu watakuja. Kwa hiyo wakija tukiokoa, Kijiri ana uwezo wa kukimbia akawai mpira wowote ambao utakuja kwa sababu ya nini? Ya zile mbio alikuwepo, na ndio maana alienda hadi akasimama kumdisturb kipa. Maana yake akili ya kipa alikuwa anajua anapewa Kijiri. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ndio maana anasema bado tuendelee kuheshimu taaluma za watu na sisi tubaki kwenye majukumu yetu. Ndio maana mimi unavyoniona, kesho Simba ikifungwa mimi nipo uwanja. Imagine kuna watu wanaenda kwa ajili ya matokeo tu. Mimi nimeshakata tiketi 4 nimekwambia. Kwa maana matokeo yote yanaweza katokea huko Zanzibar lakini bado haijaisha ligi. Mimi nitaenda Dodoma lazima. Kwa sababu naamini katika football mimi kazi yangu ni nini? Ushajua majukumu yako kwenye mpira, huwezi kuumia, umeelewa? Sababu football is a game of chance, is a game of fans, is a game of everything. Na ndio maana watu wanapokuta kwenye mpira waache wa enjoy, usianze kumpangia mtu masharti, vaa vile, vaa hivi. No, mpira ni picnic. People that enjoying. Ndio maana sasa hivi Waarabu wamejifunza. Zamani Waarabu walikuwa wanavaa tracksuit mpaka chini. Sasa hivi wamekubali kina Cristiano Ronaldo anasali kanisani lakini wanakuja Uarabuni kucheza kwa sababu wameshajua enjoyment kwa kwenye football. Ndio maana leo unamuona bwana wao kocha amchezee Chasambi. Wachezaji wote watacheza 12 shekhe.
Haiwezekani.
Anaangalia nimchezeshe Chasambi au nimchezeshe Mutale ambaye anatoka nje ya nchi. Umri wake wa kucheza mpira umebakiza labda miaka 3 au 4. Chasambi ana miaka 7 baadaye ya kujifunza. Kwa nini nimchoshe huyo? Tulimpoteza Jabiri Azizi Stima.
Jabir Azizi Stima ndo alifunga goli Taifa Stars dhidi ya Brazil katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Mlimpoteza kwa nini?
Tulimpoteza kwa sababu alianza kucheza akiwa na umri mdogo, tulimpa majukumu makubwa, akapata majeruhi ambayo kabla hajakomaa vizuri akawa anasumbuliwa na majeruhi mara kwa mara. Jabiri ni mchezaji mwenye kipaji, lakini mwisho wa siku akaona mpira huna faida, na kipindi hicho ukipata majeruhi watu wanakuacha. Kwa hiyo ndio maana makocha huwa wanaelewa. Umeelewa? Huwezi kumpoteza mtu kwa sababu yani people they are not focusing. Sisi mashabiki hatu focus, tunaangalia leo, angalia na kesho ya yule mchezaji. Wachezaji wengi wadogo, wengi wengi sana mimi nawajua.
Uzuri Chasambi ana umri wa kucheza timu ya taifa vijana, ana muda mrefu tu.
Wachezaji wengi wameacha mpira kwa sababu leo unaenda kumchezesha Chasambi kwenye mechi zile kubwa akapambanie Simba hasa ifuzu makundi. Mtoto wa miaka 17 mnamtoa mchezoni, alafu aenda kutana na jitu kama lile lililomkanyaga Debora, lingemkanyaga Chasambi.
Shughuli yetu imeisha.
Mtoto wa watu anacheza wapi tena?
Mtoto wa Morogoro familia.